Kaunti ya Embu siku 2 zilizopita hatimaye umepatikana. Mwili huo umepatikana ukiwa umezikwa kwingineko na kufukuliwa baada ya idhini ya mahakama kutolewa. Mwili wa mwendazake sasa umehifadhiwa katika makafani ya umma huko kaunti ya Embu.
Familia ya mwendazake Lydia Mbere hatimaye imefanikiwa kuzikua mwili wa juza huyo ulioripotiwa kupotea katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Tenri siku ya Jumatano wiki hii kwa njia isiyoeleweka. Inakisiwa kuwa familia nyingine kutoka kijiji cha Rugusa, umbali wa kilomita 5 kutoka nyumbani kwa juza huyo, iliuchukua mwili huo kimakosa.
Tulikuwa tumeenda jana kumchukua kule Tenri mochari, tukakuta sio yeye ako huko. So wakati tulifuatilia tukakuta sasa amezikwa mahali kunaitwa Rugusa. So ndio tumekuja leo, akachipuliwa tena na tumeconfirm ni yeye.
Familia hiyo waliufukua mwili wa mwendazake na kurejesha katika makafani ya kuhifadhia maiti ya hospitali ya Tenri.
Tulikuja hapa kitu saa 10 mchana, na hiyo haikuteki muda mrefu, ni kama 1 hour ilikuwa tulikuwa tumemaliza na tuka-identify mwili ni yeye. So ile kitu iko sasa ni kumrudisha mochari, then tuende tupange mambo ya burial tena.
Familia sasa wanangojea uamuzi wa kanisa aliyokuwa akiabudu ajuza huyo kabla ya kuandaa tarehe kamili ya mazishi ya mwendazake. Malon Alando, LookUP TV.
Na kwenye taarifa nyingine ni